Sasa nafikiri umeona eneo eh? Eneo ndo hili sasa. Mimi nakuamini wewe kijana unaonekana una nguvu. Eh? So nataka uangalie mpaka jinsi utavyoenda na kusafisha kuanzia pale juu kote. Yes. Na eneo liwe vizuri kabisa. Sawa.
Limeisha hilo swala bosi wangu.
Kweli eh?
Limeisha hilo.
Ni shilingi ngapi utahitaji hapa?
Hapo bosi wangu hapo 5,000 tu bosi wangu itanitosha.
5,000? Ah. Acha mambo yako bwana. Mimi nitakupa shilingi 20,000.
20,000? Ah.
Ah, usijali. Nitakupa 20,000, sawa eh? Na nahitaji usafishe vizuri sana. Sana. Eti. Basi sawa, mimi nafikiri tusikae sana hapa na mimi nikuache na majukumu yangu kidogo nikamalizie kidogo ya kikazi. Nafikiri kesho asubuhi tutaonana.
Ndio, hilo liko chini ya uwezo, liko ndani ya uwezo wangu.
Basi haina shida.
Hilo limeisha bosi wangu.
Wewe kijana unakaa una nguvu kabisa kabisa.
Ndio bosi wangu. Hilo limeisha. Hilo bosi wangu limeisha.
Ah, basi wenzetu. Ah, haina shida sana.
Mume wangu Makenga, umekuwa mwongozo wa maisha yangu.
Naam, mke wangu.
Kila siku natembea katika njia ya matumaini, mume wangu. Yaani bila wewe baba, hii dunia ingegeuka kuwa jangwa kubwa lenye kiza kinene. Nakupenda sana mume wangu.
Ningelikuwa nani bila wewe Manka, mke wangu? Uwepo wako unanifanya niwe na maana sana mke wangu katika dunia hii.
Umefanyika baraka kwenye maisha yangu. Unanifanya nakuwa nina nguvu. Yaani ninatembea kama simba mwenye kiburi. Nakupenda mume wangu zaidi ya maneno kama jinsi yanavyojieleza. Nakuahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu, kwenye mvua hata kwenye jua.
Nashukuru umekuwa mwanga katika giza langu. Inanifanya niwe tayari kukabiliana na kila changamoto mke wangu.
Wewe ni shujaa wangu, upo ndani ya ubavu wangu.
Nisifaa, nimefaa, nimempata wa kunipenda pia, anautuliza moyo wangu kwa funga ila cha thamani kimeonwa na ndege wawili, nami nimetulia, sina papara. Hakimu wa mapenzi tendo atakuwa tayari kunipa, nitadumu naye tena nitampenda sana.
Heshima yako bosi wangu.
Salama tu.
Bwana bosi wangu nimepita nikakuona hapa, nikasema basi nifike, maana kazi tayari nishamaliza. Nikasema basi nije unisaidie kale kamshahara kangu.
Wewe macho yako yanaona vizuri? Eh?
Ndio bosi wangu.
Kabisa.
Ndio.
Hivi pale ndio umefanya ile kazi vizuri? Eh? Hivi una akili timamu kweli wewe? Zimetimia? Kijana mwenye nguvu kama wewe? Mbona kama unaonekana masharobaro sasa, si ndio eh? Eh? Nimekupa kazi mpaka nimekwambia kuongeza shilingi 20,000. Lakini unasafisha. Mimi nimepita pale asubuhi. Nimepita pale. Lakini hakuna ulichokifanya. Sasa macho yako sio yanaona vizuri au yanaona makengeza? Eh?
Mbona bosi wangu mimi nimesafisha kabisa pale, nimefanya usafi vizuri.
Umesafishaje bwana wewe? Eh? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Pesa yangu hailiwi kizembe kama unavyofikiria. Pale bado. Sawa eh? Nikwambia usafishe, kusanya yale majani vizuri, choma moto, wewe unasafisha unaacha majani vile vile tu. Toka bwana, toka hapa. Toka. Wewe vipi wewe? Unajitambua kweli wewe kijana wewe? Mimi nakupa kazi vijana sasa hivi. Vijana sasa hivi wameshaishiwa nguvu, maskini ya Mungu. Wamelegea. Kazi mademdemu tu wanalelewa lelewa. Kijana kanaelewa kijana kale. Anaribia stari zangu eti kazi shilingi nikape 20 changu, nikape 20 yangu.
Misa.
Hey. Vipi mke wangu? Unajua nini mke wangu? Yaani wakati nakula umeniwekea kipande cha ubunifu katika sahani. Nikasema kwa hiyo yupo kwa ajili yangu.
Sio tu hivyo mume wangu, chochote ninachokifanya mimi ni kwa sababu yako.
Ndio. Nashukuru.
Yaani hapo unaweka ladha ya mapenzi yangu mimi kwako. Nakupenda sana mume wangu. Unajua kwamba wewe ni mfalme kwangu.
Nashukuru kwa hilo.
Wewe ni nyongo mkalia hili bwana.
Asante sana.
Nakupenda mume wangu.
Asante sana mke wangu. Alafu wewe.
Ngoja basi nitoke.
Haya. Haya.
जन्म किसी से खुल गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ।
Mume wangu, maua yana rangi tofauti tofauti, lakini yote yanashirikiana kuunda uzuri wa kitu kimoja kama penzi letu.
Naam mke wangu.
Penzi letu mimi na wewe linang'ara kama nyota za angani na linaleta nguvu zaidi.
Ndio mke wangu. Penzi letu lina nguvu ya kuhimili kila aina ya changamoto.
Ni kweli mume wangu, yani nakwambia hivi kila siku penzi letu ni jipya. Nina uhakika mapenzi yetu yatadumu hata kipindi cha kiza.
Asante mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
I love you so much.
I love you so much.
Ya kidogo sasa hivi hali ya mgonjwa ni afadhali, tumempa dawa ambayo itazuia ile sumu kuendelea kusambaa, lakini tumempa maziwa kwa ajili ya kuzuia kabisa ile sumu ziendelee kuathiri viungo vingine kwenye mwili. Kidogo sasa hivi hali ya mgonjwa ni ahueni. Kwa hiyo muda si mrefu tutamruhusu, ila tu mtaendelea kumpa maziwa. Ile sumu ilikuwa imeshaanza kumwathiri, ni kali sana.
Nashukuru sana dokta, barikiwe sana, umenisaidia. Maana nilikuwa hata sijui nini cha kufanya. Kitu chenyewe kimetokea ghafla. Nashukuru sana.
Asante kushukuru. Amen.